Ripoti zinatokea hapa katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, na kikubwa zaidi leo tumefanya exclusive na mbunge wa viti maalum kutokea jijini Mbeya, anaitwa Suma Ikenda Fyandomo. Yeye bwana anadai kwamba ile airport ya Songwe pale mkoani Mbeya anatamani ibadilishwe jina iitwe Mbeya International. Kwa nini na sababu zipi zinazopelekea hivyo Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo kutaka airport ya Songwe ibadilishwe jina na iitwe Mbeya International? Hii hapa ni ripoti kamili kutokea hapa jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Unajua uwanja ule jina la airport pale ninaona ni changamoto, tumeliona jina ni changamoto. Uwanja ule unaitwa Songwe International Airport, lakini ni tatizo kwa sababu sasa Songwe ni mkoa mwingine na Mbeya ni mkoa mwingine. Ile airport inatakiwa iitwe Mbeya International Airport kwa sababu uko ndani ya mkoa wa Mbeya. Nilijaribu kuchangia hapa kwamba ninaiomba serikali, wakati ninaishukuru kwa namna ambavyo wanaendelea kuboresha ule uwanja, katika kuboresha kule naomba tuboreshe hata jina la airport ile uitwe Mbeya International Airport kwa sababu ule uwanja uko ndani ya mkoa wa Mbeya. Na hii changamoto niliiona kwa sababu kuna kipindi fulani wageni zangu walikuwa wanakuja kutoka Ulaya. Sasa wanajua kabisa wanakuja ni Mbeya, lakini kwenye ramani kule kunasoma uwanja ule unaitwa Songwe Airport, lakini wanaona kwamba Songwe ni mkoa mwingine. Sasa wakaona kama wanapotewa, hivyo wakazunguka sana huko juu mpaka kuja kujua kwamba huu uwanja unaitwa Songwe lakini uko ndani ya Mbeya. Ilikuwa ni changamoto. Nimeenda kuongea na Mheshimiwa Waziri Mbarawa kwamba waone namna ya kubadili jina la ule uwanja, badala ya Songwe Airport uitwe Mbeya International Airport.
Majibu ya waziri ni yapi aliyokupatia toka ulivyoongea naye kuhusiana na airport ya Songwe unahitaji iwe airport ya Mbeya, jina la Mbeya?
Yeah. Mheshimiwa Waziri Mbarawa alinipokea vizuri sana. Alisema hili na wao kama wizara wameliona, kwa hivyo wanafanya utaratibu namna ya kubadili jina ili uandikwe Mbeya International Airport. Kwa hiyo walinipokea vizuri juu ya hiyo.
Sawa. Na unafikiri pengine uwanja huo wa Songwe wakiubadilisha jina ukaitwa Mbeya International utakuwa na faida gani kwa wakazi wa Mbeya?
Nashukuru sana. Unajua Mbeya ile ni bustani ya Mungu. Mbeya ile kulingana na jina lenyewe la Mbeya italeta sifa na fahari kubwa sana pale ambapo ule uwanja unaitwa Mbeya International Airport. Kwa maana hivyo sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya tutanufaika kwa sababu tutajivunia tuna airport yetu inayoitwa Mbeya. Ni sifa kubwa sana. Sasa sio kwamba kuna mkoa mwingine eti jina liitwe mkoa mwingine wakati sisi tuko nao. Ni shida kidogo.
Sawa, unafikiri pengine kwa wale wakazi wa Songwe nao pia watafurahia hiyo hali kuona kwamba sasa airport inapewa jina la Mbeya International?
Wananchi wa mkoa wa Songwe kwa kweli bila kumung'unya maneno watakasirika. Lakini mimi nikaona watu wa Songwe wanajipotezea muda tu, wanapoteza wakati. Wangeacha tu sisi tupate jina la Mbeya International Airport ili na wao sasa waanze kupambania kumuomba Mheshimiwa Rais na wao wafanye utaratibu wa kupata airport ya kwao. Maana itakuwa ni sifa ya kwao ya mkoa. Kwa hiyo sisi watu wache na Mbeya International Airport. Hivyo.